Bwana mwaka wa pili huu bwana, naomba nikasalimie ndugu zangu. Si mwambie bwana twende, kama twende wote tukawasalimie. Wewe ujulikane kule, shughuli za kule uwe mbele. Sawa bwana, kwa mama kama yuko na ndugu wengine uwe mbele kuwatizama. Pia binti huyu lazima afike pale nyumbani kwenu, sawa? Utafanya utaratibu, mtakwenda naye akajue watu wako. Asije akawa anapishana na mtu kumbe ni watu wako, wasema tunapishana kumbe hajui, akapate na baraka za dua za wazee kule. Tumeona kitu eh? Kwa hiyo haya mambo yote haya ndio taratibu za dini. Kuna mtu mwingine anaoa, anaona ndio kuoa, hampi hata fursa mke kwenda kusalimia kwao. Anaona kwamba ndio kuoa, anasema mimi nimesema hakuna kwenda. Kuwe kuna msiba, kuwe kuna sherehe, kuwe hamruhusu mke wake kwenda eti ndio kuoa. Huko sio kuoa bwana. Kwa sababu unafanya mtu anakata udugu na watu wake. Takiwa tuungane. Kunapokuwa na nafasi, hata umekaa tu na pesa za kutosha, mwambia bwana, mjiandae, kamsalimia mama Lushoto pale. Kamsalimie, kuna mjomba wangu pale, nenda kamsalimie wiki moja, waone na ndugu zangu pale, rudi nyumbani, maisha yaendelee. Tunakwenda hivi, wewe pia unakwenda kusalimia upande wao. Kama wako hapa unawaona, mnawasaidia kwa hali na mali. Mnapofanya hivi kuunga udugu, hata unapokuwa na shughuli yoyote ukilia, wanakuja. Wanajua ni nani fulani, mume fulani. Tunaondoka. Haiwezekani yule tunavyomuona anavyojitoa kwenye shughuli za pande zote mbili. Jamani tunaelewana eh? Kwa hiyo bwana jamani leo ameoa, mashaallah. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na wale ambao tumeshaoa, si ndivyo jamani, tuendelee tukaze buti kweli kweli kuvumilia zile kero za wake zetu. Wale ambao tumeshapita eh. Huyu bwana yeye haja kero bado. Yuko vizuri hajui. Lakini sisi tukaze buti kweli kweli kwa wale tumeshajua tamu na wale ambao mnakuja jamani, huko kwenye ndoa hakuna tamu na chungu jamani. Ni tamu zote, sawa eh? Karibuni sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaweka Fatiha, tufanye dua hapa, halafu yule mwenyeji wetu atatuambia tunakaa wapi ili tuweze kupata walima tula harusi. Baada hapo tutapata ruhusa inshallah jamani. Al-Fatiha.
Sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahdina bihudaka waj'alna mimman yusari'una fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman kharafa amraka jamtakina birahmatika ya arhamar rahimin wa ya fawzal mustaghfirin. Allahumma anzil sakinata alaina fi qulubina.